Tunaanza uchaguzi wa ndani kabla ya uchaguzi wa nje. Uchaguzi wa ndani ni uchaguzi ambao kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kujitokeza kwa nafasi ambayo anaona anafaa kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kimwamini katika kugombea. Niwaombe sana vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wenye nia na wenye dhamira ya kuomba nafasi ya kuaminiwa na chama chetu, tujitokeze kuomba nafasi hizo. Chama hiki kiliasisiwa na Mwalimu Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume wakiwa vijana wachanga kabisa, damu changa kabisa. Walipambana kwa dhati wakakijenga chama hiki. Kwa hiyo sisi vijana hatuna namna ya kukaa kando na chama hiki na nafasi ambazo zinatangazwa kuwania. Haitakuwa vizuri sana vijana wa Chama cha Mapinduzi tukasalia na kubakia kuwa wapambe wa wagombea. Wenzetu vijana wanajitokeza sana kwao kuwania nafasi na vijana wanapewa kipaumbele. Niwaombe sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, tusiwe wabeba mabegi ya watu. Lakini ndugu zangu, watakaochukua fomu kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ni watu ambao tunaishi nao. Tunaishi nao katika mitaa yetu, kwa maana tunajua tabia zao, tunajua mienendo zao, tunajua hulka zao. Tusikubali kuingia kwenye mtego kuchagua mtu ambaye tunapendezwa naye sisi tu, ikiwa tunajua kwamba jamii anayotoka haipendezwi nayo. Kwa sababu kura katika uchaguzi wa nje hazitapigwa na wana CCM tu, watapiga wana CCM na watapiga wasiokuwa wana CCM. Kwa ilivyo, lazima tupeleke mgombea ambaye wana CCM na wasiokuwa wana CCM wakubaliane kwa kauli moja kwamba huyu aliyeletwa na CCM anatosha na anafaa kutuongoza. Tusipeleke wagombea ambao watatupa kazi kubwa sana ya kuwanadi na kuwapamba. Chama cha Mapinduzi kinauzika. Tusipeleke wagombea wasiouzika wakakipa tabu chama chetu katika kuwanadi.
Kulikuwa na mafunzo maalum kwa viongozi wetu wa kata, mwenyekiti, katibu, katibu hamasa pamoja na wajumbe wao watatu wa kamati ya utekelezaji na viongozi wetu wa baraza katika ngazi ya wilaya. Lengo la mafunzo haya ni kuandaa hasa tunapoelekea katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tunawaandaa vijana wetu, lengo na makusudi ili kuhakikisha ifikapo mwezi Oktoba Daktari Samia Suluhu Hassan anapata kura nyingi za kutosha ndani ya wilaya yetu ya Ilala, lakini pia kuhakikisha kama tulivyofanya mwaka 2024 mitaa yote imebakia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa tutaendelea kujipanga ili mwaka 2025 kata zote zibakie kwenye chama chetu pamoja na majimbo yetu yote manne katika wilaya yetu hii ya Ilala. Lakini pia tumempongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya ndani ya wilaya yetu. Tumeona pale Kitunda kwa ujenzi unaoendelea wa shule ya sekondari ya mfano katika kata ya Kitunda. Shule ile inayojengwa sekondari ya mfano, yani miongoni itakuwa shule ya mfano katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika nchi yetu. Kwa hiyo itakuwa shule ya mfano yenye thamani zaidi ya bilioni 5. Lakini upo mradi wa maji kule Bangulo ambao Daktari Samia Suluhu Hassan amepeleka zaidi ya bilioni 35 kwa ajili ya ujenzi wa tanki la maji kule kubwa, na hivi ninavyosema limeshaisha. Mwenge wa Uhuru juzi ulipita ukaona na maji yale yameanza kutumika na wananchi wanaendelea kuyatumia. Lakini ukija katika jimbo la Ilala kwa Mheshimiwa Naibu Spika, kazi pale inaendelea, Upo ujenzi unaoendelea wa kituo cha afya cha mfano ambacho kinajengwa ndani ya wilaya yetu hii ya Ilala. Kwa hiyo katika maeneo yote, hata jimbo letu la Segerea kazi zinaendelea, zipo. Tunaona ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa halmashauri sasa hivi inabadilika kutoka katika madarasa ya msambao kwenda katika madarasa ya ghorofa. Kwa hiyo yote ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tunaona ongezeko la vituo vya afya, zahanati katika wilaya yetu hii ya Ilala. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Ilala tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoendelea kuifanya, lakini kipekee kabisa tumhakikishie ifikapo mwezi Oktoba sisi vijana wa Ilala tuko tayari mstari wa mbele kuhakikisha tunatafuta kura nyingi za kutosha kama tulivyofanya hamasa ya kujiandikisha na watu wengi wamejiandikisha, basi tutafanya hamasa ile ile ili aweze kushinda kwa kishindo kura nyingi katika wilaya yetu hii ya Ilala.
Ya leo tupo katika kufanya vikao vyetu vya kikanuni ambavyo vinatuongoza kila baada ya miezi 6 kukutana na wajumbe wa baraza ambao ni wenye viti, makatibu, makatibu wa hamasa na wenye viti wa chipukizi ngazi ya kata pamoja na wilaya, ili kuweza kukumbushana na kuambiana vitu ambavyo tumevifanya kwa takribani miezi 6. Hivyo siku ya leo tuliungana kwa pamoja, lakini katika kikao hicho cha baraza kiliungana na semina. Kama unavyojua, sisi Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Kila siku tunajifunza. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wilaya tunao nafasi na fursa ya kuwaleta viongozi wetu pamoja kila siku, kuwakumbusha majukumu yetu, kazi zetu na misingi bora ambayo itatuongoza kuinua Chama cha Mapinduzi. Kama unavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana hatuko nyuma, lazima tukumbushane majukumu ambayo ni ya msingi ya kukupigania chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo nitoe rai na ombi kuendelea kupata mafunzo na kujifunza kila siku, kwa sababu sisi vijana tunakuwa kila siku na tunatakiwa kupata mafunzo ambayo yatatuelimisha na kutupa nguvu na kujua wajibu wetu katika chama chetu cha Mapinduzi.